Mimi niko tayari kuja mwenyewe sasa hivi, na ukinidanganya na kufunga.
Mr.
Kuna nyumba ngapi za ushirika pale? 20 zipo. Ziko nyumba ngapi za ushirika? Za ushirika?
Za ushirika tulizojenga wenyewe, kwa sababu kila mtu anajijengea.
Ndio, za ushirika ngapi?
Uhakika 10 zipo, nyingine ni misingi wametufunga.
Haya, sikiliza bwana mkubwa.
Naam,
Kibaha oye. We mama, huna interest yoyote. We kazi yako umepewa na Mheshimiwa Rais kusimamia haki.
ndio
Nakupa muda mpaka mwisho wa mwezi, nitapita ofisini kwako uje unipe jibu.
sawa.
Wana haki hawa kuendelea kumiliki ile eneo tangu mwaka 80 mpaka leo? Na kwa nini hamjawafutia wakati watu wengine wote mmewafutia? Na je, hizo nyumba 20 ni za ushirika au wamewauzia watu viwanja ndio wamejenga? Sawa. Kama hawa kwa kivuli cha ushirika wamechukua ardhi halafu wamefanya biashara ya kulangua vile viwanja kwa watu, ushirika huo ni batili. Ushirika ni batili. Tumeelewana? Angalia misingi ya watu waliojenga pale. Ni wana ushirika, wako kwenye memorandum ya ushirika kweli? La, hakuna. Mkurugenzi, futeni hiyo ardhi. La, hakuna hiyo ardhi, ifutwe mara moja. Ilete kwangu kwa notice tunafuta. Mwisho wa mwezi nataka yote yakamilike hapa niambiwe. Haya.
Asante mheshimiwa. Na
Hebu nikuulize, kwa nini watu wote hapa wanasema unawasumbua? Wewe unafanya udalali wa ardhi?
Si kweli mwenyekiti.
Unafanya udalali?
Mimi watu wakikumbuka hapa Kibaha tangu nifike nimeshafanya mambo makubwa makubwa sana ya kuendeleza Kibaha. Hebu wanisikilize. Nimehusika na hifadhi mazingira Pwani, nimehusika na kuanzisha chama cha ushirika wa nyumba Kibaha na watu tunajenga, nimehusika na chama cha ushirika wa kilimo Kibaha ambako tumeshapata masoko.
Sasa mimi naomba hivi.
Sasa hakuna watu wanaweza kusahau.
Kamanda, wewe ndio ngoja sikiliza. Wewe ndio kamanda wa polisi? Huyu bwana asijihusishe na any transaction za ardhi hapa. Mimi natunga sheria ya kuwadhibiti watu kama hawa. Lakini kwa sababu sheria haipo, wewe usifanye kazi ya udalali wa ardhi kwa sababu watu hawa hawana imani na wewe. Hata viongozi hawa wanasema sasa fanya biashara nyingine, udalali wa ardhi uache. Mtu yoyote atakayemkuta huyo anafanya udalali wa ardhi akaripoti polisi, tutamkamata. Acha hiyo biashara.
asante asante mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi kwa jina naitwa Maulidi Hussein Mkukila, natoka kijiji cha Minazi.